Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Mungu wa mbingu na nchi, yeye aliyetufanya mimi na wewe tuwepo hapa siku ya leo.
Kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Mungu wa mbingu na nchi, yeye ambaye analikuza kanisa lake.
Kwa maana fadhili zake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Baba Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Pokea shukrani zetu mchana wa leo, pokea Mwokozi, pokea mfalme wa amani, pokea Mungu mwenye nguvu, maana fadhili zako zapita kawaida. Wewe ni Mungu pekee uliyetuvusha na sasa tuko mahali hapa, na sisi ni Mungu tunakushukuru kwa kila jambo. Umetuonyesha mambo makubwa, umetuonyesha sisi ambavyo watesi wetu walikuwa wanatusumbua, lakini wote tumewakanyaga kama tunavyokanyaga udongo. Asante Bwana wetu kwa kutuvusha na kuanza mwaka mpya. Hivyo sasa, Mungu wetu, tunaomba mwaka huu tulioanza leo, naomba tuendelee kuishi vema, kutenda mapenzi yako, kuishi sasa mapenzi yako, kufanya yaliyo makusudi yako, yale yote uliyopanga tuwafanye, ili tuweze kuyafanikisha. Tupe hekima, maarifa, tupe akili, ahadi, akili, imani, pamoja na matukio yote yatakayofanya, tupe kuyafanya sasa mapenzi yako. Asante Mwokozi, kwa maana fadhili zako ni za milele. Naomba na kushukuru. Amina. Mpe Bwana Yesu makofi kisha ukae. Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa sababu mwaka uliopita tuliona mambo mengi sana, lakini kwa sababu ya pili, mwaka uliopita Mungu ametuvusha tukiwa hai. Lakini jambo la tatu, leo hii tunamshukuru kwa yote aliyotutendea. Tuna mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu, kila mtu aliyeko mahali hapa. Tuangalie sababu za kumshukuru Mungu kibibilia. Lazima sasa kumshukuru Mungu, ni lazima kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Sababu za kibibilia. Moja, sababu ya kwanza, Mungu yuko pamoja nasi, lakini yeye yupo hata kabla yetu sisi, miaka yote, hana mwanzo wala mwisho. Kutoka 3 mstari wa 14. Kitabu cha Musa cha pili cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Mungu akamwambia Musa,